Tunapokumbana na changamoto maishani mwetu, badala ya kuogopa, tunapaswa kumgeukia Mungu kwa maombi na sifa, tukiamini kwamba yeye ndiye mpiganaji wetu wa vita. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, na wakati wa utawala wake alikumbana na tishio kubwa kutoka kwa majeshi ya Wamoabu, Waamoni na wengine waliokuja kupigana dhidi yake. Taifa la Yuda lilipata habari kwamba majeshi makubwa ya Wamoabu, Waamoni na kutoka Mlima Seiri walikuwa wanakuja dhidi yao kwa vita. Yehoshafati aliposikia habari hizo, aliogopa sana, lakini badala ya kutegemea jeshi lake, aliamua kumgeukia Mungu. Alitangaza siku ya kufunga na kuomba kwa taifa lote la Yuda. Haya basi, wakakusanyika pamoja kumlilia Mungu. Katika maombi yake, Yehoshafati alikiri kwamba hawakuwa na nguvu ya kushinda maadui, lakini waliyaelekeza macho yao kwa Mungu. Mungu alimjibu kupitia nabii Yahazieli, aliyewaambia wasiwe na hofu kwa sababu vita hivyo sio vyao, bali ni vya Mungu wa mbinguni. Mungu aliwaambia wasipigane, bali wasimame tu na kuona wokovu wake. Yehoshafati aliwaweka waimbaji mbele ya jeshi lake, wakimsifu Mungu kwa sauti kubwa. Walipoanza kuimba na kusifu, Mungu aliwafanya maadui waanze kupigana wao kwa wao hadi wakamalizika wote. Yuda haikuhitaji kuinua hata upanga mmoja. Walikusanya nyara kwa siku 3 kwa sababu zilikuwa nyingi sana. Yehoshafati na watu wa Yuda walirudi Yerusalemu wakiimba kwa furaha. Baada ya ushindi huo, kulikuwa na amani katika utawala wake kwa sababu mataifa mengine yaliogopa nguvu ya Mungu wa mbinguni. Mafunzo tunayopata kutoka kwa Yehoshafati: tunapaswa kumtegemea Mungu katika changamoto zetu za kila siku. Badala ya kutegemea jeshi lake, Yehoshafati alimtegemea Mungu akifunga na kuomba. Hii inatufundisha kwamba tunapopitia matatizo, tunapaswa kumgeukia Mungu kwanza badala ya kutegemea uwezo wetu. Yehoshafati alikusanya taifa lote katika maombi, jambo linaloonyesha umuhimu wa umoja katika maombi ya pamoja. Kabla hata ya kushinda, aliwaweka waimbaji waimbe sifa kwa Mungu. Hii inatufundisha kuwa hata katika hali ngumu, tunapaswa kumsifu Mungu kwa imani. Mungu alishinda vita kwa njia isiyo ya kawaida, akawafanya maadui waangamizane wenyewe kwa wenyewe. Hii inatufundisha kuwa Mungu anaweza kupigana kwa niaba yetu kwa njia tusizozitarajia. Baada ya Mungu kuwapa ushindi, Yehoshafati na watu wake walirudi kwa furaha wakimsifu Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani kila tunapoona mkono wa Mungu ukitenda miujiza katika maisha yetu.